Leo mnafahamu Tanzania ina rekodi ya Afrika sasa na wakati wowote mwakani tutaiweka. Kufikia mwakani mwezi Juni, vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Hii ndio serikali serious imewekeza. Unapozungumzia umeme, watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ni nishati. Kwa hiyo wanapata kipato. Tunazidi kuingia kwenye kipato cha kati. Hiyo ni siri au msingi namba 9. Hatukuwekeza tu kwenye vitu, tumewekeza pia kwenye mambo ya watu moja kwa moja. Namba 10, serikali yetu imewekeza mno kwenye uwezeshaji wa sekta binafsi. Hatuwezi kuzungumzia uchumi wa kati kwa kusema kila kitu serikali imefanya. Na hapa kwa niaba ya serikali nitambue mchango wa sekta binafsi ya Tanzania na wadau wengine wote wa sekta binafsi katika kuelekea tulipofika leo nchi ya kipato cha kati. Kwa sera zetu ambazo tunaendelea kuziboresha, tumehamasisha uwekezaji katika sekta za viwanda, fedha, mawasiliano. Leo hii vyombo vya habari serikali tuna vichache tu, wengi hapa mnatoka kwenye sekta binafsi. Kwenye afya, sekta binafsi imejenga hospitali, zahanati, vituo vya afya. Kwenye kilimo, miradi mingi sasa hivi inatekelezwa, umwagiliaji, ufugaji wa sekta binafsi. Kwa hiyo niko hapa pia kutambua msingi muhimu ni wa 10, lakini sio wa mwisho kwa umuhimu, uliotusaidia sana Watanzania kufika leo tulipofika kwenye kipato cha kati. Serikali itaendelea kuboresha sekta binafsi, na sasa hivi tayari tuna mpango unaitwa Blueprint. Ni mpango unaotatua kero na changamoto mbalimbali ambazo sekta binafsi wamekuwa nazo, umeanza kutekelezwa, na mlioangalia bajeti yetu ya iliyoanza jana kutekelezwa ya 2021, kuna mambo mengi sana kwenye bajeti tumeyaweka kwa muktadha wa kuboresha sekta binafsi iweze kufanya biashara, kuondoa kero, tozo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakwaza. Tunafahamu Watanzania wengi pia kuelekea kipato cha kati tulichoingia wamepata kipato kutokana na ajira za sekta binafsi. Kwa hiyo haya kwa muktasari ndio mambo 10 ambayo tunaamini mengi yamechangia na watu waendelee kuyachangia, mengine wanayoona yametufikisha hapa na tuyaimarishe kuelekea tunakokwenda. Lakini haya tumeyaona sisi kama ni ya msingi, Watanzania wayafahamu na wayazingatie. La mwisho, hatuwezi kuwa kipato cha kati. Jana tumeingia kipato cha kati. Kwa ni kipindi muhimu sana cha kujitathmini pia kama Watanzania. Tumeingia kipato cha kati kama nilivyoeleza, tumefanya kazi kwa bidii, lakini pia wako ambao wamekuwa wavivu, si ndio? Bado wapo. Wengine bado goigoi, wazandiki hivi, shule mtu unakwepa kwenda darasani, unalala bwenini, wapo bado wapo. Sasa mimi nasema tumeingia jana kwenye kipato cha kati, na ukirudi kwenye dira yetu, moja ya msingi muhimu sana waliusisitiza ile 2025 ambao tumewahi tu, lazima kuwe na mabadiliko ya fikra. Yaani kama bado ulikuwa huishi kimkakati na hujabadilika kifikra, kupenda nchi yako, kufanya kazi kwa bidii, kuwa mwadilifu popote ulipo, kuwa mzalendo kwa nchi yako, kama umeingia mpaka jana bado una changamoto hizo, naomba tu leo basi ukaoge tu faster, ili sasa uzaliwe upya kuwa mtu wa kipato cha kati. Huwezi kuwa mtu wa kipato cha kati umekaa kaa tu umechoka choka hivi. Na wewe unatabasamu, unaona bwana, wewe una bashasha, tuvae vizuri, tule vizuri. Hata ukilala unalala kimkakati, sio umelala tu unakoroma kipato cha kati kweli hicho. Lakini wako watu yani yuko Tanzania hapa hana furaha tu, yani hana sababu. Ukimuuliza basi tunasubiri bahari ikauke niende Marekani. Sio kipato cha kati. Kwenye kipato cha kati kuna fursa nyingi serikali imetoa, tuzichangamkie. Yaani uwe mtu wa kuchangamkia fursa. Kuna watu fulani wanasema hii ni jamhuri ya wapambanaji. Hii ndio Tanzania tuliyoizaa huko nyuma na jana. Tuwe jamhuri ya wapambanaji, watu wa kupambana, fanya kazi. Ulioko shule soma kweli kweli, uliopata ajira fanya kazi kwa bidii, jifunze maarifa mapya, jiongeze. Lakini Wako watu kwenye hii miaka 59, hii miaka 5, kazi yao wao ni kila kitu kibaya kwa nchi. Hata hii dhana ya kipato cha kati wapo watakaoipotosha. Unaelewa? Watakuja tu. Sasa bahati nzuri ni kwamba wala sio sisi tuliojitangaza. Tungetangaza sisi ungesema Dr. Abbas anajifagilia tu au anawaza labda kuchukua jimbo sehemu au nini. Wala sina mpango wa jimbo. Msiniulize mambo ya jimbo gani naenda, wala siendi jimboni. Lakini wako watu kwenye hii miaka 5 nyuma huko, miaka tangu uhuru, kila kitu hataki cha Tanzania, amenuna tu. Hauwezi kuishi kwenye kipato cha kati bado mpotoshaji, mnafiki, mzandiki kwa nchi yako. Kwa nasema hata hili mtasikia watu tu dakika chache zijazo, wengine wataongea, wengine leo, wengine kesho. Oh, hii kitu ina maana gani, ina maana gani? Sasa kwanza bishana na Benki ya Dunia. Hiyo ndio ya kwanza, kabishane huko. Lakini cha pili, sisi tunaendelea, yani wewe ukatae, ukubali kwamba tu kipato cha kati, sisi tunaendelea na misingi yetu ni hii 10 niliyoieleza. Tutaendelea kuenzi amani, serikali itaendelea kuenzi mipango muhimu inayowasaidia wananchi. Tutaenzi falsafa yetu ya utekelezaji. Hatutafika wakati ambao tutaacha kufanya maamuzi magumu yenye maslahi kwa Watanzania. Hatutaacha azma yetu ya kujitegemea. Kiukweli kabisa hakuna siku tutaacha kuwekeza kwenye miradi ambayo ni miundombinu, ni vitu tukiamini vinaleta maendeleo ya watu. Hatutaacha kuwekeza kwenye mambo yanayogusa watu na kutransform na kuwapa kipato na siha njema. Lakini hatutaacha kuendelea kuboresha sekta binafsi. Hii ndio misingi. Kwa hiyo uje upotoshe, utoke mishipa, utoke jasho kupambana, hatuko kipato cha kati, tushakuwa. Na mimi leo mnaona nimeng'ang'aa zaidi kidogo kwa sababu ya kujiongeza pia kipato cha kati. Kwa hiyo Watanzania wote mng'ae-ng'ae, na hapa kidogo naona mmejitahidi. Lakini wengine kama hamueleweki hivi, mko kipato cha chini au cha kati. Kwa hiyo of course na joke, lakini ni muhimu sana tubadilike kifikra. Na kama nilivyosema, kundi hili tulioingia lina nchi 50 tu duniani. 50 tu duniani. Katika Afrika Mashariki ni nchi mbili tu, ni sisi na Kenya. Wengine wenzetu wengi wangetamani kuingia hapa. Kwa ni kipindi cha kufanya dhukuru, kwa maana ya reflection, kureminisce kwenye kule tulikotoka na tunako kwenda na tunapaswa kuenenda vipi. Hatuwezi kuenenda kwa staili ile ile. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru tena Watanzania, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais pia ametoa salamu zake kwa Watanzania, sisi serikali tunalizika sana pale kwenye changamoto, tutaendelea kuzifanyia kazi. Nawashukuru sana. Kila laheri mnapoanza siku ya pili ya Tanzania ya kipato cha kati. Nawashukuru sana. Sasa sitarajii kwenye nchi ya kipato cha kati kuna maswali mengi. Sitarajii nchi ya kipato cha kati tayari, yani watu ni watu lendi, ni watu wanaelewa mambo, wanajiongeza, ni jamhuri ya wapambanaji. Sasa kama kuna jambo ambalo ni so burning kwenye dhana hii, basi nilisikie.
Yes, very bad.
Kama naliweza nitalijibu, nikishindwa nitaliahirisha mpaka siku nyingine ambayo unajua kipato cha kati tumeanza leo jana tu.
Actually nilitegemea, yes, doctor, nilitegemea pengine tungekuta cheers hapa lakini sijaziona. Swali langu la pili.
Basi tupashe. Haya, ngoja. Pasha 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 pasha. Haya, umefly. Ehe, kuna maswali mengine? Eh? Haya, basi mimi nawashukuru.